Wametuambia ya kwamba wako na mikakati nyingi.
Familia moja mjini Malindi imewashutumu maafisa wa usalama kwa kuvamia usiku mali yao ya ufukweni ambayo imegombaniwa umiliki wake, tukio ambalo wanadai limesababisha hasara ya karibu takriban shilingi milioni 5. Twahir Salim Sud, ambaye ni msimamizi wa mali ya marehemu Sir Ali bin Salim Sud, alisema maafisa wenye silaha walivamia eneo hilo usiku wa Ijumaa, wakamkamata yeye pamoja na baadhi ya wafanyikazi kabla ya kuteketeza maghala na kuondoa vifaa mbalimbali vya thamani vilivyokuwa katika eneo hilo. Hata hivyo, wakati familia hiyo ikisisitiza kuwa viwanja nambari Malindi 686 na 695 ni mali yao, shirika la huduma za wanyamapori linadai kuwa eneo hilo ni ardhi ya ukanda wa pwani.
Na kuanza kuuliza kuhusiana na simu. Yaani kitu cha kwanza walichouliza hapa ni simu tu kwanza, tuwe simu tuwapatie. Hiyo ndo kitu walianza nayo kitu cha kwanza.
Tukaulizia shida ni nini, na si hapa tuko site na tunalinda vitu hapa, shida ni nini? Hapo hakutaka kuelewa, wasema wewe nyamaza na mkae chini mtulie. Kakataa hapo kwanza, kabishana nao, haiwezekani, mtanipiga vipi pingu na sijaelewa kama kuna shida gani. Kaanza kunipiga mambao.
Ukweli wao ni kuja kutuvamia hapa mahali usiku bila ya court order, bila ya karatasi yoyote ya serikali, kuja kufanya uhalifu, kuharibu mali zetu. Hizi ndo mali zetu zimechukuliwa, na pia kutuharibia tenti zetu na kufanya uhalifu wa kutuibia.
Ndio naona sasa moto unawaka huku nyuma, store yangu wamechoma, tents wanazidrag, watu zaidi ya 30 wale ambao walikuwa wametuzunguka, na obviously kuna wengine vichakani kule wamejificha, so sijui walikuwa ni wangapi.
Wauguzi.